Si wote wanakuja kwenye maisha yako wametumwa kukushika. Simama, simama, simama mwenyewe, simama na Yesu. Haleluya, haleluya! Ngoja, si marafiki wote wanaopenda ulivyosimama hivyo. Wawili au mmoja katika 100, nikwambie. Maana imani ya kumpenda Yesu inaharibu matunguri ya kila aina. Usije ukafikiri wanakupa hata 500 ya kukupongeza ukapiga makofi. Ukipokea sema na itakasa hii, sije ikawa inanijaza nguvu ya ajabu. Sasa kwambia chukua hii milioni 1 nakupenda sana, I love you so much, nakuchukia. Yaani nachukia unakoenda. Hivi wewe nani unamwacha alafu anatembea kwa miguu tatas tatas alafu anakupenda? Sisi ni wanadamu, roho zetu zimejaa chuki, tunamhitaji Mungu. Roho zimejaa ujanja ujanja. Ndio maana wanasema wokovu kweli, roho yako iokoke na mwili wako uokoke. Siku ya leo haiwezekani, miaka yote shetani anakuja anakupulizia huko, badala ya kupanda cheo sema unadondoka. Sio kweli? Wangapi wamedondoka? Wangapi wamedondoka kwenye biashara? Badala ya kupanda ni wamedondoka. Kuna nguvu ambayo tukilenga na sadaka hautaweza kuinuliwa. Amefananisha na nyumba iliyojengwa kwenye udongo ambaye haijachimbiwa sawa sawa. Ile ni debe tu, debe. Lakini debe lililojaa asali na debe ambalo ni tupu, lipi lepesi? Lililojaa neno na sadaka ndilo haliinuki, hata shetani aje anapasua kichwa. Na nirudie tena, usije ukaniambia kuna hela ya gari umeweka utaki kumpa Mungu, utaisoma namba. Usije ukaniambia nimeweka kesho nadaiwa napeleka rejesho, utarejesha mpaka nywele ziishe hapa. Nataka watu wa kuvuka leo. Usije ukaniambia nikuonee huruma, mimi mjane, mjane. Piga simu kwa mama Mserepta mara moja, alafu naomba majibu yake. Sadaka ilipokelewa, ikupokelewa? Usiniletee majaribu. Usinililie mimi ukaniletea majaribu. Mimi nije niikose mbingu. Mimi pia nikishindwa kupokea sadaka yako nimeisha.
Nikishindwa kwa sababu una madeni, kwa sababu unaumwa. Kwa nini tunapokea sadaka za wagonjwa? Mtu anakuja hapa anatetemeka hawezi kutoa, lakini namwambia weka hapa. Si nimpe basi akanywe soda. Huo ugonjwa unaotoa kwenye ile 10,000, kuna mtu ananisubiri pale nje, nimpe hiyo 10,000 ugonjwa wako. Watumishi wengi ambao hawabarikiwi hawatoi, na watu wanasubiri niwape watu wa kanisani. Na waua nyinyi, kwa sababu nyinyi ni matajiri hamjielewi. Waliopiga makofi ndio wananielewa. Usije ukaniambia nimeweka hela kwa sababu ya gesi. Wacha hiyo gesi isimike, izimike kama kweli Yesu hayupo. Lete hapa. Kuna kukaa na watu maskini humu ndani. Nasukuma maisha tusukuma toroli. Hasla, hasla. Kuna hasla hapa. Kuna sukuma toroli hapa. Wako watu leo watawasha magari. Nataka Mungu afanye kitu umalize hiyo nyumba haraka haraka. Usiniangalie kwa roho ya huruma. Nikikuangalia kwa huruma nimejimaliza na nimekumaliza wewe. Apige makofi maana hamuelewi. Una 500 ya gari, lete leo mjaribu Mungu. Una hela nyumbani kwenye akaunti, Mungu haendi kwenye mifuko ya juu juu, anaenda deep. In deep. Una ng'ombe za kufuga, hatuendi kwenye ng'ombe za kuletewa za wachumba, maana mnasubiri zile za kuletewa nyinyi wa Masai na Wameru na nini na Wachaga, zile mbuzi. Kalete ile mbuzi moja ile. Kama unaona sio kweli, mpigie mwanamke Mserepta, mpigie yule mwanamke aliondoka, aliyeleta senti 2 na Yesu mwenyewe akapokea, angemuonea huruma. Wewe ndio una huruma kiasi gani wewe? Wewe ndio bwana huruma kiasi gani wewe? Usiue watu kwa kujidai una huruma. Usiniambie mume ameondoka, niko mwenyewe, niko mwenyewe. Naomba ulicho nacho. Naomba ulicho nacho. Usiniambie mimi nasomeshwa na SACCOS, nasomeshwa sijui na wafadhili, maana wazazi wangu walikufa wote. Naomba kianzio. Usiniambie mimi nalea wajane, nalea, peleka kierere huko. Pale, lete. Oh, nalea yatima, mimi na kituo, naomba msaada. Msaada kwenda stendi. Hapa naitwa sadaka ya kutoka. Usiniambie mimi mume ananipa sijui nini, ananifinya sana. Lete hicho kifinyo. Kama unaona starehe, unaona kama unaonewa, nenda kwenye maandiko, nenda kaonane na mwanamke Mserepta. Hakuwa na hela, alikuwa na unga na akafanya kitu na Mungu akambariki. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa tunaonewa huko kanisani, watu wanatoa, eti mimi sitoi. Utoi maana uelewi. Peleka malalamiko huko, nenda kwa balozi, sio hapa madhabahuni. Leo nimecharuka, nimechachuka leo. Oh, gari yangu ilipinduka, eti sina ya fungu la 10. Subiri na nyingine. Wewe usitoe, subiri. Baba, asante kwa sababu nimeshikwa kichwa, nitakupiga na nyundo leo na haiponi. Watumishi wangapi umepiga foleni wamekushika vichwa? Wangapi wewe? Mafuta ngapi umetapeliwa? Na jamaa endelee kuongeza mbinu, achanganye na damu ya ili awanyoroshe, maana hamtoi. Na mafuta ipande bei na maji yapande bei, awatoe vizuri, kwa sababu kama uelewi neno, fanya hivi. Kaa foleni, upako wa moto. Maana Yesu anakaa kwenye maji.
Sio anakaa rohoni. Rohoni, rohoni nimempata Yesu, rohoni, rohoni mwangu. Rohoni, haleluya. Hata hiyo miguu yako nasikia inawasha, maana imepotezwa. Piga miguu mpaka inakosa mwelekeo. Unakuwa kelele kila kanisa, mhudumu huku, mhudumu huku, halo pole, mwimbaji huku, mwimbaji huku. Nani amekupiga kipepeo? Maana amekupatia. Kuna wachungaji wengine wanaogesha wamama. Sasa ndio pale mnaenda. Mchungaji anakaa hapa anaogesha mama na sabuni. Subiri, kwa sababu hiyo kielele chako cha makanisa, maana hujui kuoga mpaka mnaenda kuogeshwa na wanaume, tena sio mume wako. Halo, shetani hana adabu, shetani hana adabu. Rohoni umempata Yesu. Ni nini kimewapiga? Hebu sema, Yesu tusamehe kwa kutokuamini kwetu. Tunaomba uingie ndani yetu, utusamehe, tusamehe Baba, tunasimama na wewe. Sema amen, sema amen. Na usije ukaniambia nina hela ya mafuta tu. Toa leo hiyo gari lale hapa. Leo ni leo. Usiniambie najenga gorofa isiyoisha. Usiniambie nasomesha mtoto asiyemaliza shule. Unakazana kumnyima Yesu, mtoto anakuwa fara. Unakazana kumnyima Yesu, magari nayo yanapata ajali kila siku. Hakuna mtu aliyeenda kwa moyo kwa Yesu akaacha kuponywa. Huu ugonjwa ulionao huu haitolewi kwa jina la Yesu. Nitakuja kumalizia kwa kukushika, lakini umeshatengeneza na Bwana wako. Wana wa Israeli hawakuita katapila ya kuchota maji. Walivyonyooka maji yalirudi. Tunapoteza watu. Leo tuna mic. Iko ingine unaongea tu, unaona iko hapa hapa hata hamna waya. Lakini unaambiwa sema neno, usemi. Sema neno, eleza watu kitu, umeshika mic hata ulipo. Hii mic inatakiwa kulipa. Mungu hajanipa kwa ajili ya kunyamaza. Hii miguu ya kusimama Mungu amenipa nayo sababu. Kama unao, sijui kama unanielewa. Hiyo mikono ambayo haupigi, iko siku itaparalyze. Iko siku itaparalyze. Huo mdomo ambao umshangilii Yesu, iko siku itanyamaza wakati uko hai. Huo hizo vigelegele ambavyo unaenda kupiga kwa mtoto wako, unamwacha Yesu msalabani. Zamani gitaa hamna, ni ngoma ya ng'ombe, lakini Roho Mtakatifu. Leo mna simu, hata kuna nyimbo za kushusha, haishuki hata kwenye moyo wako, licha ya mwenzake unayemwambia. Una simu inaimba nani kama wewe, na unaimba tu nani kama wewe, hakuna mwingine. Na unaona wanaimba kabisa, wanatoa machozi. Ya kwako ni kavu kama jicho la fisi. Nani amewaloga? Wakati wa utoaji Unakuja kama unaenda soko la Kilombero, umebeba kapu, unaenda kama soko la Kilombero. Sikiliza, jiandae kuja mbele za Mungu, usije kawaida. Unataka kuolewa? Chagua mume kwa njia ya sadaka. Unataka kazi? Chagua kazi kwa njia na maombi. Ndio maana wengine mmepata magumegume. Wewe umeenda tu unasema shika kichwa. Sisi tunaachia wanaume kwa sababu una macho ya roho, unachagua libundu. Lakini kama umetoa sadaka, ile sadaka inavutana na yule mtu ambaye unamtaka, inavutana na Mungu anaongea na wewe. Ndio maana tunapata tabu, tunaambiwa manabii, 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 tunadanganywa kwa sababu hawa hawataki kubeba mzigo, hawatoi sadaka kwa ajili ya mambo yao. Hata usipopiga makofi, ukishika mdomo, shika. Na hili neno alikuachia hata leo, wiki nzima litakubonyeza, litasema na wewe. Unakatakata kitunguu na nyama, Yesu hajampa chochote, na unakula mezani vizuri sana, unasema nimepata, Bwana amenibariki. Amekubariki au amekulaani? Mungu anataka faida kwako. Mtu anayekula chakula chako anatakiwa kueleweka. Katika watu 10 uliowapa chakula chako, wawili wao wamekuja kwa Bwana. Hata kama wewe ni kibarua wa ndani, nimehubiri mfanyakazi wa ndani amegeuza watu. Watu wanakuuliza wewe umeponea wapi? Acha tu ni Mungu, acha tu ni Mungu. Badala umwambia shoga yangu tulia kidogo, mama kuna mapepo, baba kuna mapepo, lakini Mungu anaweza. Haya ya kwako ni madogo. Unakutana na mtu ameachana na mume, ndio rafiki yako, na unatembea naye na wewe ni mlokole. Unakutana na mtu ameacha mke wake, uko naye, ndio rafiki yako, mnatoka mnarudi. Unakuta mtu hajaoa, ndio rafiki yako, haoi, kwa sababu wewe unakaa kama jambazi. Hamna ushuhuda kwako. Halo, utanipenda leo? Utanipa kweli sadaka? Hata nikiondoka sina, lakini nimemaliza. Mmewaamini kuliko Yesu. Come on, come on. Si wanaume, si wanawake. Ampigi makofi maana wengi ni bodaboda. Chap, njoo nipeleke mahali, natoka ofisini chap. Ofisini chap. Bodaboda anakuja kukupeleka na kukurudisha. Ulifikiri huyo ni Yesu? Kuna watu wamemalizika kwa kicheko na wengine hawacheke, wananitolea macho, hata unilogi, uniwezi. Mmewafanya bodaboda ni miungu yenu. Anakuja anakuiba getini. Hiyo chap. Mume hayuko, mama hayupo, chap. Unarudishwa. Baba hayuko nyumbani, chap. Au bodaboda na wageuza waseme ukweli. Na kama hakusemi ukweli na kutumbukiza kwenye mtaro. Sema eh. Sema kanisani leo kumeumana. Sibona hamsemi kwa sauti wengine? Leo kanisani kumeumana. Usafiri unapinduliwa. Endelea na hiyo tabia, baada ya ibada hii ndio utajua nimeitwa. Walioshangilia ndio wameamua kubadilika, wengine bado. Unaandika message za ajabu. Ulifikiri kule mtamboni ni Yesu yuko.
Unaandika matusi ya kutosha kwenye message, alafu unamtumia mwenzako. Ulifikiri wale walioko mtamboni hawaoni kitu unachokifanya? Unapiga na nguo za uchi, unapiga uchi wako, unatuma kwenye mtandao. Uligeuka, unageuka, unajua yule ni ile Vodacom ni nzuri. Vodacom, hata rais wa Urusi hataki simu. Ukitaka kujua mambo yako yanasomwa, andika namba, andika kitu cha kuiletea serikali shida. Uone mpaka saa 6 watu wanne tu wamesoma. Umemtumia mke wako kitu kibaya, umemtumia mpenzi wako kitu kibaya, wanasema tumwache huyu ni fala. Andika kitu kinachohusu nchi. Alafu mtumie huyo rafiki yako, uone kimeumana. Sema kanisani leo hakufai. Nyanga nyanga. Wangapi wanasema nyanga nyanga? Nakwambia hivi, kama utaendelea kupanda bodaboda, ninatuma upepo wa kisulisuli. Huyo dereva yeye asiumie, unarushwa wewe, unatumbukia katikati ya barabara. Mmewaamini kuliko Yesu. Mmekataa kuamini mambo ya Yesu. Mnaamini mitandao kuliko Yesu. Si vitu vyote vinafaa kwa chakula. Sio kila filamu inayokuja una ingine. Yesu alikuwa akipita kwenye mji mmoja kwenda mwingine, ule mji umeshajua kwamba Yesu anapita. Kama nao hawana simu, hawana chochote, katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, wale watu waliokuwa wanaponywa, wale watu waliomwona Yesu ndio waliokuwa wanapeleka habari. Leo na wewe upeleke habari, leo na wewe upeleke habari, leo na wewe upeleke habari. Kristo kwa mataifa, lakini sio binafsi. Wewe unasema Kristo kwetu nyumbani peke yake. Sio, hapana. Ndio, wako wapi ndugu zako hapa? Wako wapi marafiki zako? Eh? Unakuja mwenyewe kama mchawi, umelogwa na nani na unaona mkia? Mkia unaweza ukageuka kuwa kichwa. Leo geuka, kaa mbele. Kanisa litachangamka kupitia wewe. Kanisa litaponya watu kupitia wewe. Kanisa litakuwa kubwa kupitia wewe. Mwambie mwenzako, acha kuchukua mabaya uliyoyaona, chukua mazuri. Tena Yesu amekuponya mangapi? Muulize. Katangaze jina la Bwana. Mathayo 9:10 na ngapi? Ngoja. Kuna vipofu walimsumbua Yesu. Mathayo 9 mstari wa 27, tusome wote pamoja au nisome mara moja kama unajua kusoma kwa vituo. Nataka mtu asome kwa vituo, na kama unataka kuelewa neno, acha kusoma kama taarifa ya habari. Sawa? Soma kwa vituo. Ambia pumzi yako ipumue ikiwa inaelewa. Ili neno ni la kwako. Ili neno ni la kwako la kwenda kuponya taifa. Nasema namuhitaji Elia leo. Namuhitaji Joshua leo. Namuhitaji channel mwingine leo. Namuhitaji Joshua. Namuhitaji Joshua. Piga kelele, sema amen. Namuhitaji Joshua leo. Na wacha nikwambie kabla sijasoma, si kwamba Joshua kukutana na majaribu, si kwamba Petro hakukutana na majaribu mpaka anauliza nitapata nini kwako. Kuna majaribu. Lazima usichukue mambo mabaya. Hebu mwambie mwenzako, acha kuchukua mambo mabaya. Ni sehemu ya ushuhuda wako mbele. Tena tena, twende 27 mara moja, twende.
Mathayo 9:27.
Ehe.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, Vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Hebu sema mimi leo ni sawa na wale vipofu. Sioni kama kuna watu jamani. Nataka nipaze sauti yangu. Yesu unirehemu. Unisaidie jaribu hili. Unisaidie nielewe kutoa sadaka. Unisaidie nielewe kuomba. Fahamu zangu zifanye kazi.
Fahamu zangu zifanye kazi.
Sema amen.
Amen.
Ehe, twende.
Uturehemu, mwana wa Daudi.
Sema uturehemu mwana wa Daudi. Mimi ni sawa na wale vipofu.
Mimi ni sawa na
Kwa maana nina macho lakini huwa sioni. Nataka nione kazi zako. Nataka nione miujiza yako.
nataka nione miujiza.
Nataka nione unachonifanyia leo.
Nataka nione unachonifanyia.
Nataka nione huruma yako.
Nataka nione huruma.
Niyashuhudie matendo makuu.
Niyashuhudie matendo makuu.
Ehe, twende.
28. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?"
Nataka niwaulize swali. Mnaamini kwamba kwa sadaka yenu leo mnaweza kutoka kwenye shida? Sijasikia. Mnaamini? Mnaamini vipawa vitafunguliwa? Kwa mahubiri haya kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, mnaamini mtatoka? Twende, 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 twende.
Wakamwambia, "Naam Bwana."
Wanasema ndio, na mmeshajibu. Sema tena ndio. Hebu sema naamini nitapanda ndege.
Naamini nitapanda ndege.
Na wengine moja moja hapa sema wanaamini kununua ndege.
Naamini kununua ndege.
Mbona wamesema wachache sana?
Naamini kununua ndege.
Kama mimi sijanunua, mtoto wangu atanunua.
Kama mimi sijanunua, mtoto wangu atanunua.
Kama mtoto wangu hajanunua, mjukuu.
Kama mtoto wangu hajanunua, mjukuu.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi.
Kelele zao za walioshindwa hawaniangushi ng'o.
Za walioshindwa hawaniangushi ng'o.
Haya, twende.
Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate."